Kwingineko, watu sita wanaripotiwa kupotea katika hali isiyoeleweka katika kaunti ya Taita Taveta katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita. Zaidi ya familia nne za jamaa hao zinaishi kwa huzuni baada ya wapendwa wao kupotea, na wanaitaka serikali iingilie kati na kuharakisha uchunguzi ambao wanadai haujafua dafu licha ya wao kuripoti kwa polisi. Mohamed Mahmud ana taarifa hiyo kwa kina.
Mohamed Nur ni mzazi ambaye hajamuona mtoto wake wa kiume kwa zaidi ya mwezi mmoja, akisema mara ya mwisho alipomuona alikuwa ameenda kuchunga ng'ombe.
Kijana yangu ni binadamu, naweza kuingia makosa, na mwenye kushika ni serikali, na serikali iko mahakamani, iko sheria. Hata kama anabeba bunduki, hata kama anabeba pembe, hata kama anaingia makosa, iko sheria.
Familia nyingine nayo inadai baba yao hajaonekana tangu mwezi jana alipoenda msituni kutafuta kuni. Watoto hawa wanatueleza kuwa hajarejea nyumbani kwa mwezi mmoja sasa, na wasiwasi wao unazidi kuongezeka. Takriban familia nne eneo hili hawajui hatma ya wapendwa wao ambao hadi kufikia sasa hawaelewi kilichowapata. Huzuni unaendelea kutanda nyumbani kwao, kwani wavulana na baba zao wanaofaa kulinda jamii hawapo. Hata baada ya kuripoti kwa vituo vya polisi vya Voi, Taru na Mackinnon Road, uchunguzi haujafikia kokote. Lakini kulingana na mmoja wa maafisa wa polisi aliyetaka jina lake kufichwa, alidai kuwa huenda jamaa hao walitiwa mbaroni na maafisa wa KWS. Kwa sasa familia hizo zinaitaka serikali kuharakisha uchunguzi na kutafuta mbinu ya kuwarejesha nyumbani. Mohamed Mahmud, KTN Leo.